Gidiyoni, naye nkulonze mu bintu binene.
lakini nimekuchagua katika Mungu anaambia Samuel,
Nagamba Samwiri,
uende munyumba ya Yese, nimejichagulia mu mfalme.
genda mu maka ga Yese, neerondedeyo kabaka.
Ile siku mfalme anakuya na chupa ya mafuta,
Kabaka n'ajja n'eccupa ya mafuta.
banasema hakukiaka na chupa, alikuiaka na pembe.
Teyajja n'eccupa, yajja kati ne
Paske Mungu anamwambia jaza pembe lako uende ndani ya nyumba ya Yese.
kati jwaza pembe lyo, genda mu maka ga Yese.
Anafika mnyumba ya Yese, Davidi haiko, Davidi iko kupori.
N'atuuka mu maka ga Yese, Dawudi taliiwo, ali mu nsiko.
Banaleta Shama, banatamwangia Shama mafuta.
Ne baleeta Shama nga bagala kuteekako amafuta.
Mungu anasema cette fois-ci siko hapa, parce que Shama veut dire l'Éternel est ici.
Nga n'agamba oyo si Katonda natali wano.
Mais ile siku Mungu akijidéplacer akaenda mupori, akipita akaenda kwa Davidi, akikuwa bien aimé wa Davidi, akisema sitakuwa hapa leo, enda tafuta bien aimé.
Katonda n'asooka n'agenda mu nsiko, n'agenda eri Dawudi, n'aba mukwano gwa Dawudi. Sijja kubeera wano, ngenze kunoonya omwagalwa wange.
Banasema Shama alikuwa géant,
Shama abadde kati mulungi, nga muwanvu mulungi.
alikuwa guerrier. Pour accéder à la royauté, il faut kuwe guerrier.
Unapaswa kufika kwa ufalme, inabidi ukuwe mtu mzuri
Munitengenezee somo sipata. Pour accéder à la royauté, il faut kuwe guerrier.
ili uweze kufika kwa ufalme. Inaomba kuwe mpiganaji,
Mais neema ile siku itaambia Shama, leo haiko wewe, naenda tafuta mwenye neema.
lakini grace nekigamba Shama leero si gwe, kyagenda noonya nannyini ngabo omuntu omu ekintu kyo ne sitaani baati ne bw'emizimu ziyimuse
Nikuje niambie mtu mmoja hivi, kenye ni kyako, hata shetani ainuke namna gani, hata mapepo ziinuke namna gani, hata shangazi asimame atamukia kenye ni kyako kitabakia.
ne anti n'ayimuka n'akola atya, ekintu kijja sigala kikyo.
Tingiza mpembeni, mwambie kyangu ni kyangu,
Ekyange kyange,
hautaki pirater.
tewagala fake, ekyange kyange, tojja kifeekinga.
Yangu ni yangu, hautapirater. Banalete Eliabu, naambia Mungu anaambia Samuel, wewe unaangalia tu kwa nje, lakini mie naona ndani.
Kati nengamba nga tuli Samwiri yokubiri, katulaba ebweru, naye nze kati ndaba munda.
Dans la vie, ne néglige personne par rapport à sa taille.
Usizarau mtu kulingana na kimo yake,
Ne néglige personne par rapport à son présent.
usisahau mtu kulingana na jinsi anaona leo.
Kesho ni fumbo.
Enkya, enkya kyama.
Tingiza jirani mwambie kesho ni fumbo.
Gamba muno obulamu bw'enkya kyama.
Minakuwa contre kumutu mwenye anatia kapwe kumaisha ya mtu, anasema huyu njoo mwisho. We nani?
Sijja omuntu ateeka n'agamba gwani,
We nani? Ule shakaisha. We nani?
oli yagwawo kati gwani, kati okimanyi leero, naye ebyenkya
Umejua leo, lakini kesho umeniona sai mu faiblesse, mais kesho
olabye leero mu bunafu, naye enkya.
umejua gisi imeshindwa sai,
Ondabye nalemerwa kati, naye enkya.
mais kesho. Problème iko kuanguka, problème ni kubakilia pale.
Obuzibu si obuzibu kusigala wali.
Leo Biblia iko nasema les justes tomberont sept fois et ils se lèveront.
Bible tugamba wenye haki wanasoma, lakini watasimama tena.
Non, j'aime la Bible. Iko nasema que la gloire de cette dernière maison sera plus grande que la première.
Napenda Biblia. Utukufu wa nyumba ya mwisho itashinda hadi nyumba ya kwanza.
Première gloire, uliona mimi nashindwa, mais ce n'est pas fini.
Utukufu ya kwanza ondabye nga ndemerwa, sio mwisho, sio mwisho ya safari, nitaonekana tena.
Ce n'est pas la fin de mon Je vais encore réapparaître. Il y a des gens qui sont comme des graines, kama mbegu, hawakuwake na thamani mu mikono ya mpandaji, hawana thamani ndani ya udongo,
Kuna watu wako kama mbegu, wali ng'ensigo, tebalina mugaso mu ngalo z'omulimyi, tebalina value mu ttaka,
lakini watakuwa na thamani wakati wametokea.
bajja kuba ne value, bajja labika.
Najua sema maisha ya mtu iko sa billet ya makuta.
Obulamu bw'omuntu bulinga lupapula lwa ssente.
Nipatie billet moja hata 5000 francs, 10,000 francs yenye tu iko.
Ziko mu sakoshi.
Ni papa nipatie. Karibu. Hapana, hii ni ya kidogo. Ni yako, usiogope. Nani anaweza chukia 50,000?
Anasobola kukyayi n'oziki.
Nani anaweza chukia?
Eno 50,000.
Mwenye apende makuta atie mkono yule.
Atagala mana ayimuse omukono waggulu.
Mwenye apende makuta ni
Oyo atagala sente
atie mkono yule.
Ayimuse omukono waggulu.
Hii ni ngapi?
Zino sente meka?
Hapa nikisema niipatie mtu tu, tia mkono yule nipatie.
Yimusa omukono ndikuwe.
Sisi wote utatia hivi.
Ffenna tujja yimusa emikono waggulu.
Sinanyoroka.
Kati Tukyagala kubanga kalabika bulungi.
Tunapenda juu inanyoroka. Nani nipatie 50,000?
Anajja kwagala kumita 50,000?
Sisi wote tunaitaka.
Ffenna tuzaagala.
Nani nipatie 50,000 shilling?
Anajja kwetaaga 50,000?
Kuko watu wenye hata utafuta ushifone.
N'abantu
Kuko watu hata utafuta ukanyagie wasifone. Jina watatokea kwa sababu waona valeur ya kutoka Israeli. Natabiria mtu mmoja ambaye Bwana atatokeza tena, hata watafuta kuzuia, Bwana atakutokeza.
Ajja kulabisa.
Jibia pembeni yako, ambie natokea tena.
Jalabika nate.
Kuko mtu hata utafuta ukanyage
Oyagala omulinyirire
atatokea.
Ajja labika.
Sema natokea.
Gamba jjajja.
Sema natokea.
Jalabika.
Sema natokea.
Jalabika.
By power, by force tuta
Kwa nguvu utapatikana.
Kabla mwaka ishe tutatokea.
Tujalabika.
Watatafuta watuzimishe, lakini neema iliyo Yesu itafanya ya kwamba tutokee.
Tutagamu tulabike.
Oh my God.
Katonda wange.
Ile siku wanasema Shamu,
Ne bagamba Shamu,
mwenye hii trône
nannyini entebe
ni David.
Dawudi.
Kwa watu wenye biko mpori,
Abantu baliyo mu nsiko, nga bali mu ddungu,
biko mu désert, lakini hawatafanya effort yote ya pote.
Bajja kukola maanyi gonna.
Neema itatafuta njia kwenye Neema itatafuta njia kwenye Neema itatafuta njia
Ekisa kijja noonye kijja noonye ekkubo. Kijja kunoonya ekkubo.
Neema kwenye iko
Ekisa weekiri
haifichikanaki.
Tekisobola kukwekebwa.
Mutatafuta muizimishe nyota, itatokea tu.
Mujja kunoonya kuzikiza omunyenye, Naye gujja labika.
Kuko duma zenyewe zizimisha, azo peke zitajipa jina.
Olwokweza nga tosobola buzikiza, Wo bujja kwerinnya n'ekkubo.
Gédéon, nimekuchagua.
Gidiyoni, nkulonze.
Usijisarau Gédéon.
Teweenyooma Gidiyoni.
Problème mwenye uko nayo haiko wewe njo problème, mais kuko autel
Obuzibu mugolina si gwe kizibu, naye waliwo katuuti mazabaahu
yenye imejengewa.
Waliwo akatuuti kazimbibwa.
Promesse iko,
Promise weeri, ebisuubizo weebiri,
ahadi iko, vya mzuri vyote,
ebirungi byonna weebiri, erinnya olirina,
jina uko nayo, lakini kuko madhabahu yenye haiko wewe njo ulijenga, lakini ni Baba njo alijenga.
naye waliwo akatuuti si gwe wakazimba, naye taata Ye yakazimba.
Simama katika usiku,
Yimirira mu kiro,
chukua kondoo ya miaka 7,
kwata endiga y'emyaka 7.
Hakuifanya juu ya kuifanya, alifanya par révélation, Alicomprendre chiffre 7, ni chiffre ya repos.
Kikole ku yakikola kwolesebwa. Yakitegeera enamba 7, Enamba kati y'okuwumula.
Kama Jeriko ilianguka, waliambia tuzunguruke mara sita na ya saba tutapiga kelele mpaka ukuta itaanguka.
Oba Jeriko yagwa, yagamba tugitwale emirundi 6, ogw'omusanvu tujja leekaana Ebisenge bigwe wansi.
Kama Naamani atapona itabidi ajichonge pendant sept.
Oba Naamani ajja kuwona Alina okuyingira mu mazzi emirundi 7.
Kama Yesu Mungu atapumzika, anasema mpaka siku ya saba atapumzika.
Kama Yesu ajja kuwummula mu butonde bwe paka olunaku lw'omusanvu.
C'est que chiffre 7 ni chiffre ya repos.
Tegeeza enamba 7 Enamba okuwummula.
Il y a de ces choses
Kuna vitu
dans la vie il faut faire par révélation.
ndani ya maisha Vinapitia kupitia maono.
Prends le taureau de 7 ans.
Chukua Dume ya miezi ya miaka 7.
Pourquoi pas de 3 ans?
Kwa nini ya miaka 3?
Pourquoi pas de 5 ans?
Kwa nini ya miaka 5?
Mais tu prends le taureau de 7 ans et détruis l'autel qui a été construit par ton père.
Chukua dume ya miaka 7, bomoa madhabahu ambayo imejengwa na baba yako.
Pourquoi usiambie baba yangu abomole madhabahu yako?
Lwaki togamba taata menya katuuti, naye nze omwana nga nze nzimbe katuuti?
Mais uniambie mie mtoto njoo nijenge madhabahu. Nos pères ont péché
Bataata baakola ensobi, tebakyali balamu.
et ne sont plus. Mais c'est nous qui portons la peine de leur sin.
Kati ffe twetisse ebibi bye baakola.
Niambie bazazi wiko hapa, kuko venye unaweza fanya leo mumaisha
Nga mu bazadde abali wano, osobola kukola ebintu oli mu bulamu
na vitapiga watoto wako kesho.
ng'abaana baabwe bijja bisikiza.
Parce que Biblia iko nasema nini?
Bayibuli tugamba kibi ky'osiga ky'ojja kungula.
Apandacho mtu atavuna. We binti uko hapa,
Gwe muwala oli wano
uko nalilisha ule mama kubwa lake,
okaaba oli maama mu bwenzi,
unafanya vyote unataka,
okola byonna by'oyagala
unamrudisha 3
n'omukomyawo ssaawa 9 z'ekiro, ssaawa 8, mukazi wakumanyi n'akuyita,
heures, bibi yake anakujua, anakuita, naambia mama, Kampala hakuna bwana wa mtu.
maama Kampala tewali mwami w'omuntu.
Mama anakosa ya kukwambia, anapiga magoti, anaambia Mungu, hii machozi huyu mtoto kwenye iko ona sanile machozi yataongea.
Maama wakyakuddamu n'afukamira wansi, Katonda amaziga gano ono omwana gy'ali manye amaziga tegajja kwogera.
Apandacho mtu
Kiri ky'osiga ky'ojja kungula.
atavuna. Mtu mwana ashikumbuka
Omuntu omu yeezudde
machozi yenye uko nalilisha leo,
amaziga g'okaabya abantu leero,
hautakufa kama etoka.
tojja kufa nga tonabasasula.
Wewe fanya tu.
Gwegenda maaso bikole.
Kukanisa yangu niko na dada moya mtoto,
Nina sisita omwana ku kanisa yange,
mu maisha yake
mu bulamu bwe
alifanyaka jazz,
kati yakola yali obulamu
alikuwa anaweza beba mimba
nga n'akwata olubuto mu mwaka
kumwaka, anaweza tosha hata ine tano.
nga n'aggyamu embuto 5 oba 10,
Kumbe Mungu alimpatiaka batoto ine mtumbu yake,
nga Katonda yamuwa abaana 4 mu lubuto lwe.
batoto
Baana bameka
penye atazalaka.
bo abajja kuzaala?
Dada anabebaka
Sisita wakwata olubuto ye afulumya.
anatosha, anabeba anatosha.
Kati bw'akwata olubuto afulumya.
Mungu gisi ni Mungu wa rehema na neema,
Katonda wa kisa
anampatia twala ndoa,
n'amutwala embaga.
anaingia mundoa bila kurenoncer vyenye alipitiaka mpasi.
Yayingira mu mbaga etasoose kwatula bye yakola omwaka ogwasooka, omwaka gwokubiri, ng'ajja mu kusaba, Katonda mpa omwana.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anakuwa anakia kumombi, Mungu nipe mtoto. Mungu gisi ni Mungu, anamwambia mwanangu, mimi nakujua.
Katonda ng'ejje Katonda agamba mwana nkumanyi.
Sasa hatujue kama Mungu anamjua gisi atosha mamimba ama anamjua gisi ni tasa.
Twamanye bw'ajjamu embuto oba mumanye mugumba.
Ni réponse yenyewe hatujue kama Mungu ananijua.
Kati tetumanyi answer Katonda kumanya otya
Ni réponse yenyewe na kuacha mwéquation.
ekusiga mu kubuzaabuzibwa.
Uko naombea itacho wasikie mwambia mimi nakujua.
Katonda agamba mumanyi.
Ita Mungu muulize mzuri.
Buuza Katonda bulungi,
Unanijua gisi nitosha mamimba au unanijua sinapata mtoto?
omanye ye najjamu embuto oba omanyi nja kufuna omwana?
Mwanangu mimi nakujua.
Mwana wange nkumanyi.
Baba mtoto.
Hey, mwana pa mwana.
Baba mtoto. Kumbe kuko passé yenye mezuiza mtoto.
Naye past kaze yaziyiza omwana.
C'est pourquoi kama umeombea kitu miaka na miaka, unaona kifiki, cheche katuza,
Bw'osabira ekintu emyaka nolaba tekituuka, gumiikiriza otuuze, icara utuuze.
ikala chini, angalia mu rétroviseur, wapi nilitoka.
Kati laba ndabirwamu, kati nvuddewa,
Mulikubalie kama passé yako inaweza piga futur yako.
urebe uvuye. Past yo esobola kuwangula future.
Mtu inaweza piga présent, inapiga na futur.
Past y'omuntu esobola kuba present, Nekuba ne future.
Tuko tunaomba,
Nga tusaba.
Mungu ananiambia ka prophète, mwambie mnamjua,
Katonda ngamba nabbi mugambe mumanyi.
Mwambie namfahamu.
Mugambe omumanyi.
Mtoto wangu, Mungu anakujua.
Mwana wange, Katonda akumanyi.
Mais Mungu ananificha passé.
Naye Katonda n'akweka past.
7 ans.
7 years.
Hitaji moja.
Ekyetaago kimu.
Mungu anakia ni révéler.
Katonda kati n'ambikulira.
Kumbe anaombaka, Mungu nipe mtoto.
Asaba. Katonda mpa omwana.
Mais kumbe mtumbo yake amkwete na batoto.
Naye mu lubuto lwe Abaana tebakyaliwo.
Sa deuxième des choses, anatembeaka lakini mikono yake
Ekyokubiri, atambula n'ekitu ku ngalo ze ngaliwo omusaayi.
kuko damu Yenye kunalalamika.
Omusaayi gukaaba.
Batoto wanatashuka,
Abaana baagala
aba bebiko mu mikono, banaambia wenzao, sie tuko tunalia na nyie mnataka mkielia mwe mikono.
ng'ate mu ngalo, bagamba banne, ffe tuli mu kukaaba, Mwagala mukabire mu zino ngalo.
Haiko kila stérilité ndio stérilité.
Si buli bugumba nga bugumba, sio kila utasa kawaida.
Passé inampiga.
Past Kati nemukuba.
Gédéon, ninakujua, nakujua katika makubwa.
Gidiyoni, kumanyi, Kumanyi bintu binene.
Hii udongo yenye uko
Ettaka lyoliko leero si liryo.
haiko yako, Kuko madhabahu enye mekudai hapa, ubakie uko na saga ngano, japokuwa wewe ni shujaa,
Waliwo akatuuti katika kukoona, osigale kati gwe nga omuntu w'amaanyi,
mais pour que usujaa bukuvale,
naye okwambala obuwanguzi,
bomola madhabahu
menya katuuti
iliyojengewa na baba yako.
kazimbibwa Ne taatawo.
Leo kuko humu watu
Leero waliwo abantu
benye ni ba victime
kati they are victim
ya madhabahu fulani tu,
ku butuuti oyo gundi,
peut-être ni madhabahu ya jina
naye katuuti kalinnya,
juu fulani bali alikuwa jina yake Kahindo,
gundi yabadde amuyita Kahindo,
o passé ya Kahindo haikukwaka ya mzaa, na wewe unazaliwa, wanasema huyu anafanana shanga Kahindo,
past ya Kahindo teyali nyangu, naye n'ozaalibwa, afaanana senga Kahindo,
acha tumpatie jina Kahindo.
Katume erinnya Kahindo.
Mu semaine passée nikamwambia, première des choses, juu Mungu adélivre mtu, anabadilisha kwanza jina yake, parce que anajua mjina muko pouvoir.
Last week nabagamba, ekintu ekisooka, Katonda okusumula omuntu, akyusa erinnya, amanyi mu linnya Mulimu amaanyi.
Uliza jirani yako, mwambie jina lako nani?
Buuza neighbor erinnya lyo gwani.
Kila wote mwenye Mungu alidélivre mu Biblia,
Buli omu Katonda gwe yadeliver
la première des choses,
kitu ya kwanza,
alifunguaka jina.
Kati yasumula erinnya. Wakusinzia jina yako nani?
Anaambia,
Kati n'amugamba,
hautaitiwa tena Abramu, lakini utaitiwa Abrahamu. Rudilia.
Pale umesikia muwulidde.
Hautaitiwa tena Saul,
Ojjaitibwa Sawulo,
lakini utaitiwa Paul.
Ojjaitibwa Pawulo.
Hautaitiwa tena Jacob,
Tojjaitibwa Yakobo,
lakini utaitiwa Israeli.
Ojjaitibwa Isirayiri.
Maombi yangu ni kwamba
Okusaba kwange,
Mungu abadili jina yako
Katonda akyuse erinnya lyo
na kutoshe katika udongo wa utasa.
Akuggye mu kyo.
Prends le taureau de 7 ans
Kwata, chukua dume ya miaka 7, bomoa madhabahu
et détruis l'autel ya Baal enye mesimama.
Ya Baali eyimiridde.
Baba yako alijenga, haiko wewe, lakini wewe Gédéon umekuwa victime mpaka amekuacha mkusaka
Taata wo yagazimba, si gwe, naye gwe Gidiyoni kati wa victim, Lekawo.
Imekutia kumudongo yenye haiko yako.
Ku ttaka nga si liryo.
Unaweza taka uende mbele, lakini mudongo anakwambia hautatoka.
Osobola kwagala ogende maaso, ettaka ne likugamba Tojja kufuluma wano.
Hakuna mulozi ya mbaya sakisi balogee mtu mudongo.
Tewali omulogo omubi Ne bakulogera ku ttaka.
Nimewahi kutana na mtu mwenyewe anaenda loga, Kaambia usituletee vingine vyote, tuletee tu udongo ya miguu yako.
Sinkana omuntu agenze muloga. Totuleetere ebirala, Tuleetere ettaka ly'ebigere bye.
Attention, udongo ikikukatala,
Ettaka bwe likugaana,
unaweza tafuta na utakosa.
osobola kunoonya Nga tojja funa.
Kama ni chakula inatoka ndani ya udongo.
Oba mmere, Eva mu ttaka.
Chini ya udongo kuko richesse ya kabambi.
Wansi w'ettaka Waliwo obugagga bw'amaanyi.
Sasa diable akikulogea mu udongo,
Omuntu bw'akulogera mu ttaka,
uko na problème.
Olina obuzibu.
Gédéon kwenye uko, kuko madhabahu
Gidiyoni gy'oli, waliwo akatuuti
yenye baba yako alijenga.
Taata we yakazimba.
Mais hapa kwenye uko Gédéon, haiko ndio kuonesa bakilia.
Naye wano wali Gidiyoni, Tojja sigala wano.
Kuna nafasi ambapo lazima
Waliwo ekifo ky'olina okugendamu.
Jana ndio nikipana exemple, nikisema budongo ikelelewa iko na shida.
Kati nawa example, ne mbagamba ettaka Liba n'obuzibu.
Première des choses, inaleta sécheresse.
Ekisooka, Ereeta ekyokubiri,
Deuxième des choses, inakuchiaka malimites.
Ekuteerako limit.
Tukasema jana mtumishi mwa mwenye alikuwa anaishi Minova.
Nga muweereza omu Abadde abeera Minova.
Ule mtumishi balikuwa mta Jackson,
Oyo muweereza bamuyita Jackson.
Alikuwa na upako, alikuwa na tabiri, alikuwa anasema majiste prophète.
Yalina amafuta, yali ng'alagula, Ng'ayogera obunnabbi butuufu.
Mais problème alikuwa nayo, udongo kwenye alibazaliwa, balisemaka sifukaki.
Obuzibu abadde nabwo, ettaka we yazaalibwa Bagamba tojja kuyita wano.
Jana nikisema hivi, vifungo haviogopake upako.
Kati ne mbagamba obusibe Tebutya amafuta.
Jackson anazaliwa Minova.
Jackson n'azaalibwa e Minova.
Voyage ya nguvu Jackson anaweza fanya kutoka tu Goma anaenda Minova.
Olugendo lwe yakola lwa wala kutuuka Goma N'agenda e Minova.
Jackson alikomala, anapandaka mihindi.
Jackson yakula, Kati ng'alima kasooli.
Bahati yake mzuri, anakutana na expatrié.
Omukisa gwe mulungi, N'asisinkana expert.
Expatrié anamwambia Jackson, ile neema yenye uko nayo sitaiacha hapa Minova, kuya twende na wewe.
Expert n'agamba Jackson, ekisa ky'olina sijja kireka wano Minova, Jangu tugende wamu.
Kwenye siku akutanaka na expatrié, njo ilikuwaka siku yenye Jackson atavuna mihindi.
Sinkana expert, Jackson ng'ajja kukungula kasooli.
Mzungu ambia kia twende mfanyie ma passeport kila kitu.
Tugende tufunire passport n'ebirala.
Mission yangu inaisha Mkongo.
Mission yange
Mimi nataka kuwa mwombaji wa maentreprise zangu
ojja kusabira enterprise zange Ebweru.
Ulaya. Jackson anatoka Minova, anafika Goma.
Ne bamuggya e Minova Jackson, Bamutuusa Goma.
Démarches zote, banamtwala mpaka Kigali.
Ne bakola bintu byonna, Ne bamutwala paka Kigali.
Ambia tutakamatia vol Kigali juu twende na wewe.
Balinye ennyonyi Kigali, Tugende naawe.
Biko na 4 jours Kigali.
Balina 4 days Kigali.
Premier jour, mamake na Jackson anaita Jackson, umeenda fanya nini Goma?
Olunaku lwasooka, ayita Jackson, Ogenze kola ki Goma?
Mihindi inakomala Jackson, kuyavuna mihindi.
Kasooli ziyengedde Jackson, Jangu tukungule kasooli.
Kumbe vye biko vina réclamer Jackson
Ebiyita Jackson
ni budongo ya Minova, Jackson asitoke.
Ettaka ly'e Minova aleme kugenda wala.
Jackson anaambia mama, ndakuya kesho.
So nagamba mami nja kujja enkya.
Kesho magharibi, babake na Jackson anaita, we kiwelewele, wewe kama mihindi ndio inasomesha watu, hii mihindi yote wataiba Jackson, kuya huku.
Enkya kawungeezi, taata n'amuyita, gwe musiru, Wayita Banaabba zino misooli, Jangu wano.
Magharibi mzungu anakia na passeport, ambia Jackson, passeport yako
N'ajja ne passport, Jackson, this is your passport, even the visa.
na visa hii, Tunaenda France.
We go to France, to French.
Vile tu umesema. Jackson anakuwa mu équation.
Jackson kati n'abuzaabuzibwa.
Jackson anaambia mzungu, mama ananiita
N'agamba omuzungu, maami ampise
Minova se mihindi naisha.
Minova presse.
Mzungu anaambia Jackson,
Mzungu n'agamba Jackson,
ile mihindi
kati kasooli
itatoka saki ngapi?
Munaavaamu ensawo meka?
Jackson anaambia mzungu, tutavuna saki mbili.
N'agamba omuzungu, Muvamu emifuko ensawo bbiri.
Mzungu anaambia Jackson, sitakuacha urudie Minova.
Mzungu n'agamba Jackson, sijja kuleka Okudda emabega Minova.
Metwala hii 1500 dollars.
Kwata no 1500 lwa dola.
Tumia mama yako Minova, Mwambie utamtumia pesa zingine kusomesha.
Sindikira abazadde bo Minova. Mugambe ojja kusindikira sente endala ng'otuuse.
Jackson anaita mama yake, Mama anamwambia kama mie njo mama yako Jackson,
Jackson n'ayita maama we. Ng'owange nakuzaala Jackson,
sitaki ile makuta, nataka nikuone hapa.
ezo sente sizaagala, Njagala nkulabe wano.
Jackson ni nabii.
Jackson nabbi.
Jackson anatabiraka, anaonaka majista, kumbe kuko misingi enyeko inadai Jackson.
Jackson aragulula. Ora naye waliwo omusingi Nga gukoola Jackson.
Usiku
Ekiro
Jackson anaona 20 mzungu amelala.
Alaba saawa 2 omuzungu yeebase.
Jackson anatoroka
Jackson n'adduka mpola.
Minova pressé.
Minova. Genda Minova.
12 heures ya kesho
Saawa 6 enkya Muzungu ayita Jackson.
mzungu anaita Jackson. Jackson uko wapi?
Jackson, where are you?
Telefone inashindwa pita.
Essimu nga teriiko.
Jackson fika Minova anaita mzungu,
Jackson atuuse Minova n'akubira omuzungu.
papa, nilikia kwanza lima mihindi.
Muzeeyi nagenze kulima kasooli.
Naambia Jackson uko pumbafu.
Jackson oli musiru.
Vol wamesha programme kesho 12.
Enyonyi flight ya leero saawa 6.
Kumbe problème kukuwa Jackson, problème ni udongo.
Obuzibu si Jackson. Obuzibu ettaka.
Zungumza pembeni yako mwambie bakufunga kwa udongo gani?
Nyeenya muno mugambe bakusiba ku ttaka ki?
Ni madhabahu gani imejengewa kwa udongo?
Emisingi kizimbibwa ku ttaka.
Ni madhabahu gani imekudai?
Katuuti ki ekakwetaaga?
Tunaweza sema manabii hawaonaki,
Gamba bannabbi tebalaba.
tunaweza sema manabii ni wasema uongo,
Abanabbi balimba.
lakini huenda wamekulogea katika udongo hii.
Naye baakulogera mu ttaka lino.
Lakini leo tunataka ongea na udongo.
Twagala kwogera ne lino ttaka.
Kuko batu parmi nous
Waliwo abantu mu ffe
wenda wangepashwa toka Mkampala zamani,
bandigenze dda ne bava mu Kampala.
mais udongo wa Kampala ikiwaambia
Ettaka ne libagamba
hautafanyikiwa.
Tojja kulaakulana.
Je me souviens lorsque le prophète kwa Mungu kwambia toka Goma
Nakumbuka wakati anaambia nabii atoke Goma jangu Kampala.
kuya Kampala, Anakuya fasi moya hivi, anakia nilaga,
Yatuuka mu kifo kimu kati n'ajja okunsiibula.
Naambia prophète, Mungu ananiambia nitoke Mgoma.
N'agamba nabbi, Katonda ŋŋambye nve mu Goma.
Mimi namwambia Samushe, unaenda Kampala, unaacha kanisa huko.
Ne mugamba kati ogenze Kampala, Olese kanisa Goma.
Naambia prophète, bibaki, mimi naenda kwenye Mungu ananiita.
Ne ngamba prophet bisigale, Nze ngenze Katonda wampise.
Goma haiko terre niko fertile kwa.
E Goma Tewali ttaka eribala eri ewange.
C'est vrai.
Kituufu. Anangara mu Kampala.
Yeah. Kia kwanza ulimpatia gourmette.
Wampa gurumeti.
Unaikumbuka?
Gurumeti yo ni mu Luganda.
Gourmette tu. Bracelet. Sasa tushakuwa muledi, sinakuwa mwanamke. Ananiambia udongo ya Goma hainitiki.
Ettaka ly'e Goma Terinzikiriza.
Naambia prophète utendaye.
Ne ngamba prophet n'ogenda otya?
Naambia sina ni za hotel, sina mbele, sina nyuma.
Sina hotel, sina maaso, sina mabega.
Mais Mungu ameniambia nitoke kwenye ataenda atajipatia.
Naye Katonda angambye fulume wanaagenda Ajja kunfunira.
Mimi napenda Mungu prophète Akikuwa na vision anapana provision.
Katonda mwagala. Bw'akuwa vision akuwa kati ne provision.
Mungu akikupatia vision anapana provision.
Katonda bw'akuwa vision akuwa ne provision.
Akikwambia utakuwa Vitakuwa.
Tumubuuza kati binaaba bitya?
Ana manjia zake.
Ayina amakubo ge.
Naenda sindikiza prophète kubasi.
Nemperekera prophet ku basi.
Je suis témoin.
Ndi mu niko mushuhuda.
Alitwala tu Bible.
Yakwata Bible.
Akasema mi naenda.
N'agamba ngenze.
Yole pale.
Yuli wali.
Mu Exode nilibambia nini juzi?